Bondia Lawrence Okolie amemwacha promota Eddie Hearn na kusaini katika kampuni ya Boxxer iliyo chini ya promota Benjamin Shalom, ambao kwa sasa kampuni hiyo ndio itakuwa ikisimamia mapambano yake yajayo, ambapo pambano lake lijalo ni lile atalotetea taji lake la WBO uzito wa cruiser dhidi ya bondia David Wright mwezi Machi mwaka ujao. Okolie alipigana mara ya mwisho mwezi Februari aliposhinda kwa uamuzi wa majaji wote dhidi ya bondia Michael Cieslak na kuhifadhi mkanda wake wa WBO. WBO ilimwomba Okolie, ambaye kwa sasa hajapigwa katika mapambano 18 aliyocheza, kutetea mkanda wake dhidi ya David Wright wa New Zealand, pambano ambalo litafanyika Machi 11, 2023. Okolie pamoja na promota Eddie Hearn, ambaye amewahi kuwa promota wake bondia huyo mwenye umri wa miaka 29 tangu aanze kucheza kwa mara ya kwanza mwaka 2017, wamehusika katika mzozo unaoendelea hivi sasa, ikiwa ni pamoja na maoni yaliyotolewa katika mitandao ya kijamii na bondia huyo. Aliandika katika Twitter mwezi uliopita Okolie akisema kwamba siwezi kusema uongo, mwaka huu ulikuwa ukinigeuza kama mchezo wa ngumi. Watu wachafu, waongo wamekuwa wakiendesha mchezo huu. Ndivyo nilivyokuwa ninahisi wakati huo, na hayo ni mawazo yangu binafsi, aliandika bondia huyo. Inaaminika kuwa Okolie alikuwa akimzungumzia promota Eddie Hearn ambaye walitoka kuzozana. Pambano la Okolie na David Wright litafanyika kwa bondia huyo kuwa chini ya kampuni ya Boxxer, kwani tayari wamefikia makubaliano kwa ajili ya kuandaa pambano hilo katika kituo cha Sky Sports, kwa mujibu wa Boxing Scene. Kamati ya mashindano ya dunia ya WBO ilikubali kupokea barua kutoka kwa mwakilishi wa kisheria wa timu ya bondia Okolie, ambapo Okolie alithibitisha kwa maandishi kwamba timu yake imefikia makubaliano na timu ya David Wright kuhusiana na pambano hilo linalotarajiwa kufanyika mwezi Machi mwakani. Kwa mujibu wa bondia huyo, kupitia kwa wawakilishi wake, pambano hilo litaendeshwa na kampuni ya Boxxer na litafanyika Jumamosi Machi 11, 2023 London, Uingereza. Bondia huyo pia alithibitisha kufanya kazi na Benjamin Shalom wa kampuni ya Boxxer. Alithibitisha kusema kwamba amefikia makubaliano na Benjamin Shalom wa Boxxer kupigana na David Wright huko London mnamo tarehe 11 mwezi Machi 2023. Kwa hiyo ndio hivyo, timu hizo zote mbili zimekubaliana kwamba promota wa Boxxer Benjamin Shalom ndiye atakayeandaa pambano hili mwezi Machi, na huyu Benjamin Shalom ndio promota ambaye aliandaa lile pambano la bondia Hassan Mwakinyo pamoja na Liam Smith lililofanyika Septemba 3 mwaka 2022 kule Liverpool, Uingereza. Sasa nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho kinaendelea kufanyika kwa promota huyu Benjamin Shalom kuendelea kuchukua mabondia kadha kadha? Kumbuka hivi karibuni aliendesha pambano kubwa kabisa kwa bondia ambaye alimsaini hivi karibuni, namzungumzia Adam Wazim. Sasa hii leo amekisaini chuma kingine kipya hiki, ambapo niseme kwamba kama amempokonya hivi promota Eddie Hearn. Lawrence Okolie ambaye alikuwa chini ya promota Eddie Hearn sasa yupo chini ya promota Benjamin Shalom wa kampuni ya Boxxer. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description. Zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.